Ikhwani, leo tutaingia katika babul adab katika kitabu cha Riyadhus Salihin. Katika kupekua pekua ukurasa za kitabu hiki ambacho kimebeba hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, nimeuona mlango ambao unazungumzia adabul muslim. Nikaona min babil amana nichukue baadhi ya hadithi ili niweze kuzileta mbele yenu, nijikumbushe mimi na nyinyi tupate faida kubwa katika adabul muslim alizozifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umma wetu wa Kiislamu ni ummatun iftaqarat ila adabi lislamia, ni umma ambao una kiu kikubwa cha kutafuta adabu zilizopotea katika jamii yetu. Sisi tuko katika haja masa, haja muhimu sana ya kupata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yametupotea. Nimeona min wajibi an uqaddima ilaikum hadhihi aladab, sina budi kuzileta mbele yenu adabu hizi, henda zikaleta faida katika msikiti huu na katika majumba yetu watakaoshuhudia kwa watu hawa wanaopeleka dawa katika majumba ya Waislamu. Adabu hizi ni umuhimu wa mtu kukamata siri aloambiwa. Hii ni moja katika adabu za Muislamu, kutoitoa siri ambayo kaambiwa hii ni siri. Asiwe na mdomo mwepesi wa kukisema kila alichokiona au kukisikia au alichoambiwa. Ni yake sawa sawa ni yule alokamilika tabia zake, tabia zikawa nzuri, basi imani yake ndo atakuwa Muislamu kamili. Katika hadithi ya mwanzo tutakayoisoma hapa, na ndio itakuwa inabeba darsa yetu ya leo, amepokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Sa'id al-Khudri, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema Bwana Mtume Muhammad, inna asharra an-nasi manzilatin yawm al-qiyama, watu watakaokuwa na makazi mabaya kuliko yote siku ya Kiyama, rajulun yufdi ila almar'ati walmar'atu tufdi ila ar-rajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra al-akhar. Hii ni hadithi nambari 1 ambayo ndiyo itachukua mwili mzima wa maudhu ambayo nimeyapanga kuyazungumza ili kuelimishana katika siku yetu ya leo. Kwa hiyo nakuombeni niazimeni masikio yenu na muniazime masikio ya nyoyo kwanza kabla ya masikio ya kawaida, kwa sababu haya tunayoyasoma ndio uhai wote wa Kiislamu. Sidhani kama kuna mtu anapenda siku ya Kiyama kuishi katika adna manzila. Sidhani kama kuna mtu atafurahia kukaa katika sehemu mbaya kuliko zote siku ya Kiyama. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna asharra nnasi manzilatan yawma alqiyama, mtu atakayekuwa na makazi mabaya kuliko yote siku ya Kiyama, rajulun yufdi ila almar'a walmar'atu tufdi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra al-akhar, ni mwanamme ambaye mwanamme yule atakuwa na mwanamke au mke wake, usiku ule awe na mke wake katika sehemu maalum ya wao kuwa pamoja, au mwanamume awe na mumewe, mwanamke awe na mume wake nyumbani, wawe wanafanya starehe zao za kawaida.
Kisha wanapambaukiwa, mume anashika njia yake kwenda kueleza aliyoyafanya jana usiku na mkewe, na mke anakamata yake anakwenda kueleza shoga zake alokifanya jana yeye na mumewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni asharra nnasi manzilatan yaum alqiyama, atakayekuwa na makazi mabaya kuliko yote siku ya Kiyama. Kwa maana nyingine inasema hadithi hii, yeyote mwenye kutoa siri ya matendo ambayo hayafai kuonekana wazi wazi, yeye akayapeleka ikawa ayana bayana, basi atakuwa na makazi mabaya siku ya Kiyama. Sasa wale wanaokaa vikaoni, wakakaa katika mabaraza, wakaelezea qissatu gharama au qissatu hubbin, wakaelezeana habari ya jana kulivyokuwa katika bustani nzuri au katika kitanda au katika nyumba au katika mahala pasiri, akatoa habari ambazo kwamba ni za aibu mbele ya wenzake, akaona kwamba kueleza yale ni kudhihirisha rujula, ushababu mbele ya wenzake, kwamba akiwaambia jana nilikuwa na fulana binti fulani, alikuwa hivi katika hali ya starehe zangu, na mimi nilikuwa hivi, na tulikuwa tukifanya hichi na kile, tukikubaliana haya na yale, na wenzake wakawa wamefungua masikio yao wanasikiliza, kisha wakimpa kidole cha gumba kumuonesha kwamba kila kitu kilikuwa safi kiasi hicho, wewe ndio mume wa waume. Ikawa anafurahia mambo yale. Bwana Mtume anasema huwa asharru nnasi manzilatan yauma alqiyama, atakuwa mtu na makazi mabaya kuliko wote siku ya Kiyama. Kwa hiyo shabab wanaofanya vituko vyao usiku wakienda kuvieleza mchana, na fatayat, watoto wa kike wanaofanywa machafu wakienda kueleza usubuhi au mchana, wajue kwamba ni miongoni mwa tabia chafu mno ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kazipigia vita. Na vile vile ni kutoa siri ambazo siri zile ilikuwa kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. La yuhibbu Allahu aljahra bisu, Mwenyezi Mungu hapendi kujihirisha machafu mtu aloyafanya. Kama kuna dhambi umelifanya kati yako wewe na Allah, basi mwache Mungu awe yeye peke yake ndo anajua. Tena isiwe kazi kwenda kumwambia mwingine na mwingine, kwa kuwa umefanya kitendo kichafu ndo unadhihirisha wazi wazi. Ndo inachukua ile hadithi, man aznaba wa huwa yadhaku dakhala an-nara wa huwa yabki, mwenye kufanya madhambi huku anacheka ataingia motoni analia. Sasa anakaa anaelezea, anafurahisha baraza na wenzake wanasherehekea, wanapeana makofi na hivi na hivi, kusapotiana juu ya kitendo kile. Bwana Mtume anasema dakhala an-nara wa huwa yabki, mtu huyu ataingia motoni na huku analia.